Mnamo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 kutakuwa na zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, na leo tarehe 30 tunafanya mafunzo kwa ajili ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata. Tutawapitisha katika kuyafahamu maeneo ya uchaguzi. Nyie ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, kuna maeneo ambayo viongozi wahusika wataenda kuchaguliwa. Kwa hiyo yale maeneo yote ambayo uchaguzi utafanyika, basi mtapewa ufafanuzi wa maeneo hayo, lakini mtapitishwa katika kuwafahamu viongozi wanaochaguliwa. Mnafahamu katika ngazi ya halmashauri, kwa maana muundo wa jiji, tuna wenye viti wa mitaa, lakini pia kuna wajumbe wengine watano ambao wajumbe wawili kati yao wanapaswa kuwa wanawake. Kwa hiyo sifa za wagombea mtapitishwa, lakini pia ni nani ambaye anaweza kugombea na ni nani ambaye hataweza kugombea, basi watu wao mtapitishwa na mtafahamu. Lakini pia kuna zoezi la uandikishaji, mtapitishwa kuwafahamu kabisa nani ambaye anapaswa kujiorodhesha katika daftari la kudumu, katika daftari la wapiga kura, sifa zake ni nini na ni nani ambaye hana sifa ya kuweza kuwemo katika ile daftari la orodha ya wapiga kura. Rai yangu kama nilivyoongea hapo awali, naombeni sana zingatieni taratibu. Uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, katiba na sheria. Kwa hiyo naombeni sana wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, jitahidini sana kuzisoma, kuzielewa, lakini pia kama kuna changamoto yoyote basi usisite kuwasiliana na msimamizi wa uchaguzi ili aweze kutoa ufafanuzi wa nini cha kufanya.
Tunaendesha zoezi la mafunzo ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika jiji la Mbeya ambao unafanyika hapa katika ukumbi wa Mkapa. Jambo hili tumeona ni vyema tuzungumze nanyi ndugu zetu waandishi wa habari ili twende pamoja kwa ajili ya kutoa elimu ya kutosha kwenye maeneo haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio nguzo kuu katika nchi yetu. Katika jiji la Mbeya tunazo tarafa mbili, kwa maana ya tarafa ya Iyunga na Sisimba. Lakini katika tarafa hizi zetu mbili tunazo kata 36. Na katika kata zetu hizi 36 tunayo mitaa 181. Sasa hapa kwenye mitaa 181 ndiyo uchaguzi huu unaenda kufanyika kwenye maeneo ya mitaa hiyo 181. Sasa kutakuwa na vituo kadhaa vya kujiandikishia na kupigia kura. Na mpaka sasa vituo vya kujiandikishia na kupigia kura vilivyoainishwa vitakavyotumika ni 210. Na kwenye vituo hivi watakavyojiandikishia ndivyo vitakavyotumika kupigia kura. Na kama kutakuwa na nyongeza kwenye maeneo husika, taarifa hizi zitatolewa na nyie pia waandishi wa habari mtajulishwa ili taarifa ziende kwa wote wanaohusika. Tunayafanya haya kuondoa usumbufu katika maeneo mbalimbali. Ili uweze kugombea ni lazima uwe mwanachama wa chama husika. Kwamba unaweza ukawa na chama chako ambacho wewe kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Sasa kama chama kile kimesajiliwa na umedhaminiwa na chama hicho na umepata barua yake ambayo itawasilishwa kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye eneo husika, wewe utakuwa unaruhusiwa kugombea. Na kwa maana hiyo wanachama wa vyama vyote vya siasa wanaruhusiwa kuanzia miaka 21 wanaruhusiwa kugombea nafasi za uchaguzi kwenye maeneo haya, waende wakagombee ili iwasaidie kugombea na kuwakilisha katika mitaa yao, ili waweze sasa kuwa viongozi na kuendesha maisha ya wananchi katika maeneo yale kwa ajili ya kutengeneza maendeleo.
Nitahakikisha kwa upande wangu nitatoa elimu kwa wananchi umuhimu wa kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura ili waweze kujitokeza, kwa sababu swala hili ni swala la kidemokrasia. Kwa kila mtu ana haki ya kuweza kugombea na kuweza kupiga kura.
Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao ni mzuri na wasiwe na hofu ya aina yoyote, na kikubwa ni kwamba tunahitaji ushirikiano kati ya wananchi na viongozi, na pia wawe na imani na sisi viongozi ambao tunaenda kutekeleza hili jukumu.